Naam, shukrani sana mtazamaji na hujambo na karibu kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini. Mtazamaji, ni kipindi chako cha kuangazia masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya na vile vile kukupatia nafasi na mchango wa kuweza kuangazia vile mchakato mzima wa uongozi unavyoendeshwa. Na siku ya leo tunataka tuweze kuangazia wanawake na uongozi. Je, tumeweza kupiga hatua gani katika nchi yetu ya Kenya tunapoangazia wanawake ambao wako katika uongozi katika sekta mbalimbali na katika nyadhifa mbalimbali, na ni changamoto gani ambazo labda zinawakumba na ni vipi ambavyo kama jamii labda tunaweza tukachangia kwa njia moja ama nyingine kuweza kuhakikisha uongozi wa wanawake umeweza kuendelea kufanikiwa. Na siku ya leo niko na mgeni ambaye atakuwa anatusaidia sana kuweza kuangazia suala hili kwa kina zaidi. Niko na hakimu mkuu katika mahakama ya jiji la Nakuru, Mheshimiwa Elizabeth Juma kuweza kutusaidia sana kuweza kuangazia suala hili kwa kina zaidi. Karibu sana na tunashukuru sana kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Asante, asante sana Bwana Mola, nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru kwa nafasi. Kiswahili ni ngumu kidogo, lakini nitajaribu sana.
Naam, inaeleweka. Asante sana na tunashukuru, bila shaka tutakuwa na wakati mwema kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi. Na mtazamaji, kumbuka vile vile unaweza kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile YouTube.
Yes.
Anwani ni Mwanga Uongozini kwenye runinga ya MBCI, na bila shaka utakuwa una ama maoni yako tutakuwa tunaiangazia na vile vile tutakuwa tunaridhia kuona vile ambavyo unachangia. Naam, tukianza tu Mheshimiwa Elizabeth, vile ambavyo tumesema tukianzia pale hivyo kwamba tunaangazia wanawake na uongozi, najua kwamba kwa sasa katika nchi yetu ya Kenya tunaangazia kwamba wanawake wameweza kupata nyadhifa mbalimbali hata katika sekta mbalimbali ikilinganishwa na labda miaka ya hapo awali. Naam, unapoangazia swala kama hili unafikiria kwamba inaleta taswira gani ya vile ambavyo tumeendelea kama nchi?
Okay. Asante sana, nashukuru sana kwa hilo swali. Ni kusema kweli kwa sasa tumepiga hatua kama wanawake katika uongozini, lakini kushinda miaka ya nyuma, lakini bado kuna nafasi.
Naam. Okay.
Kwa sababu nasema hivi kwa sababu bado wanaume ni wengi katika especially nyadhifa za juu. Ukikuja nyadhifa za chini hapo hatuna shida, wanawake tuko hapo chini, lakini hatuwezi baki hapo chini. Tunatakana pia wanawake, vile hii kipindi inasema wanawake uongozini, tukuje juu to the high table mahali policies zinafanywa, na sisi kama akina mama tuchangie.
Uongozini, naam. Kweli. Kumaanisha kwamba pale awali wakati ambapo hatukuwa tunaona labda wanawake wengi katika nyadhifa hizi ambazo labda zilikuwa na wanaume wengi, unafikiria kwamba hali kama hiyo ilituathiri namna gani kama nchi?
Yes. Ilituadhiri sana because tuko na wanawake ambao wako na uwezo wa kutoa uongozi mwafaka na wanaume.
Okay.
Kitu naweza nikasema constitution ya 2010 ndio ilitupa what you call boost. Juu ndio kama Wakenya tukaanza kufikiria kuna mahali tuko na gender imbalance, kuna mahali leadership ni wanaume peke yake, na ukikubali na mimi, miaka ya nyuma wanawake walikuwa wachache sana kwa boardroom, lakini saa hii kwa sababu ya two-third gender unapata kina dada wameingia kwa boardroom.
Okay.
Yes.
Kumaanisha kwamba swala hili la kuweza kuhakikisha kwamba labda kuna usawa kati ya ama usawa wa kijinsia kati ya wanaume na wanawake ni swala ambalo linapaswa labda ama linaweza likafanikiwa kwa kuweza kuzingatia sheria.
Yes. Litafanikiwa kuzingatia sheria, na kitu ya muhimu kusema ni tunahimiza watoto wote waende shule, watoto wa kike na watoto wa kiume. Sisi kama viongozi ambao ni akina mama tunasema ni afadhali when there is a vacancy ikuwe level.
Okay.
Kila mwanadada akiapply asisemekane huyu ni mwanadada, pengine ataomba maternity leave, hiyo ikuwe changamoto, seme tuchukue wanaume ndio wako available throughout. Ndio aseme pengine huyo ni mwanadada hawezi fanya jambo fulani. Siku hizi wanawake wanafanya all the kazi zote.
Yeah, naam.
Kama engineer tuko na kina dada, majaji tuko hapo.
Ni kweli kabisa. Na hebu kwanza tuweze kuangazia hilo kwa sababu katika sekta ya sheria, katika idara ya mahakama, kwa sababu hata kwa sasa tunavyozungumza, jaji mkuu ni mwanamke Bi Martha Koome.
Yes. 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 Yes.
Wewe uko hapo vile vile kama jaji mkuu ama kama hakimu mkuu katika mahakama ya Nakuru.
Ya Nakuru. Yes.
Naam, Unachukulia vipi vile ambavyo jamii imeanza sasa kuweza kukumbatia wanawake kama nyinyi ambao mnashika nyadhifa hizi ambazo ziko na uzito mkubwa sana katika labda kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo kama vile hata ya kisheria yanaangaziwa nchini?
Tunashukuru sana jamii kwa kukumbatia hilo jambo na kukubali kama mwana dada ama mwanamke anaweza kuwa kiongozi kama ofisi vile inataka. Nakubali hapa Nakuru Law Courts, presiding judge yule wa Court of Appeal, Her Ladyship Justice Sichale, pia it's a lady, and the Chief Magistrate, of course, as you have said, mimi ni mwanadada na nashukuru sana kwa kukumbatiwa na kupewa jukumu la kufanya hiyo kazi. Na kwa kweli kukuwa mwanadada, being a lady, does not make me a lesser leader. Ni changamoto ambayo naweza sema kazi ya kuamua kusimamia mahakama ninaifanya vile ingefanyika na kama ni ndugu yangu angekuwa huko.
No.
Yeah.
Na kuna vile ambavyo labda unahisi kwa sababu labda kuna wengine ambao hata ndio wamekuwa wakitaka labda kuona je, kuna mambo ambayo hatujaweza kuwafikia kama nchi. Kuna mambo ambayo hatujaweza kufanya, kuna vitu ambavyo labda hatujavipata kwa sababu labda wale ambao tulikuwa nao wengi sana ni wanaume, na labda tukijaribu wanawake labda tunaweza tukapiga hatua.
Mimi ni kusema tumepiga hatua, na ninaambia akina dada wale wanasoma, wale wamesoma, hizi nyadhifa zikitokea jitokezeni, fanya applications, alafu wale wako shule akina dada watie bidii. Kitu ningesema kulingana kama kuna jambo ambalo hatujafanya tukiwa na wanaume, mi naweza sema kukuwa na mama katika uongozi. Mama ndio she's the person who raises and nurtures children. Having a mother in leadership, kuwa na mwanadada katika uongozi, I think ni sawa.
Kuna vile ambavyo inasaidia sana.
Kuna vile inasaidia sana. Sorry, Kiswahili ni ngumu sana.
Ni sawa. Hata ukichanganya na Kiingereza inakubalika kabisa.
Yeah. Yeah, I'm saying that having this opportunity being given to us women is it's encouraging because we have a number of women who are even more qualified than the person that was leading them. That was just because they are kept down just because they were women, expected maybe to stay at home more instead of coming out to offer leadership. So ile kitu mzuri imefanyika, it's that these capable leaders wamepata kutokea na kupewa jukumu ya kuongoza, na hiyo imetupeleka hatua mbele katika ile kusema hali ya usawa katika jamii na ile ya kusema mtu anapata kazi on merit. Yeah.
Unapopiga darubini vile vile Mheshimiwa Elizabeth na kuangazia nyuma, kuna zile mila ambazo tumekuwa nazo ambazo vile vile kuna wale ambao wanahoja kwamba zimetumika sana katika kuweza kukandamiza hizi haki za wanawake.
Yes.
Naam, tunapoangazia mafanikio ya wanawake katika uongozi, ni mambo gani ambayo yanaweza kufanywa ili kuweza kuangazia baadhi ya mila hizi potovu ambazo zinapaswa labda kuweza kumalizwa ili kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke amepata ile nafasi yake?
Okay. Thank you so much. Mila potovu ni ile mila ya like FGM imekuwa ni changamoto sana kwa vile zile jamii zina practice FGM. Mtoto wa kike akipata ku FGM anaacha shule, anaolewa. Mila ingine ambayo ni potofu pia ambayo sana sana ina affect wanadada ni ile kutopewa an equal chance even at a family level, where boys will be given a chance to go to school and the ladies will be given a lesser chance to go to school. So hizo ndio tunasema as women leaders, let's just give every child a chance.
Both boy and girls, let's give children a chance.
Na hilo jambo ambalo umetaja ni vizuri sana kwa sababu vile vile katika nyadhifa mbalimbali ambazo labda watu wengi wanaona ya kwamba wale ambao wamepatiwa ni wanaume, na pale nyumbani unafikiri kama wazazi wanapaswa labda kuweza kuchukulia vipi watoto wote, awe ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike?
Yeah. Ndio tunahimiza Bwana Mola kwamba mtoto awe ni wa kike awe ni wa kiume, wacha apewe nafasi sawa katika elimu, nafasi sawa kwa maneno yote, so that you don't have mtoto wa kiume ndiye anapelekwa shule sana na mtoto wa kike anaambiwa hebu kaa nyumbani uchunge ndugu zako na dada zako, kitu kama hiyo. Tunaomba familia, mtoto kama ni wa kike ama ni wa kiume, wacha wajitahidi wote wapewe nafasi sawa katika shule, na wakiwa huko shuleni pia the institutions also to appreciate talanta ya mtoto, awe ni wa kiume ama ni wa kike, ndiye aendelee mbele.
Kweli kabisa. Nataka tuweze kuchukua pumziko la muda mfupi. Mpenzi mtazamaji, tunazungumzia wanawake na uongozi kwenye kipindi chako cha Mwanga Uongozini, na siku ya leo mgeni wetu kwenye studio ni Mheshimiwa Elizabeth Juma, ni hakimu mkuu katika mahakama jijini Nakuru, kuweza tu kutusaidia kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi. Unaendelea kujumuika nasi katika mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook na YouTube, anwani Mwanga Uongozini kwenye runinga ya MBCI. Tunachukua pumziko la muda mfupi, usicheze mbali, tunarejea na mengi zaidi.